Oya, naomba chenji yangu.
We, nani ananidai? Nataka hela yangu. Unanisikia eh? Nataka hela yangu. Nyinyi mko na vijana vyenu mnaenda huko ba. Hapa ubanda kwangu mnakuja kukopa, nataka hela yangu. Msiniambie chochote.
Huyu mwanamke huyu anataka kunitafutia sababu kutokana na kwamba nimempa shilingi 5,000, nimechukua jeti moja. Si ndio ndugu yangu, wewe umechukua jeti ngapi?
Umechukua jeti moja.
Jeti moja. Katika jeti moja nimechukua 5,000, jeti 3,000. Asana baki bei gani na sports mbili? Wewe unataka kunichanganya.
Yeah.
Wewe.
Ile mama la mama ile sema mzulumati mzulumu. Ukikaa kizembe.
Sikia, mimi hapa hela yenyewe naipata ni ndogo. Nyinyi hamlipi madeni yangu. Nataka hela yangu kwa sababu hapa kila wiki wanakuja hapa wazee wenye nchi yao wanataka kuja kuchukua hela. Na nyinyi mnanitia hasara. Mnafikiri nataka nikale wapi? Niishi wapi? Nataka hela zangu nyie mbwa. Jana hela sigara na kudai.
Wewe.
Wewe msiletee habari hizo, nasikia nataka hela zangu. Baby.
Vipi sio? Ah, jamani.
Niambie.
Ah, kwema tu za masiku tu yangu.
Salama, bora ulivyokuja mume wangu. Maana walevi wananisumbua wale mbwa wale.
Na hizi biashara
Hawanilipi, wananifanyia fujo, bora wamekuja unisaidie kupambana nao.
hizi biashara zenu hamjaacha tu hizi.
Karibu. Ai, basi ndo natoka mjini.
Ah, yes, sema kweli.
Nasemaje? Nasemaje? Hii pombe ya leo hii mimi nasema.
Karibu baby.
Mpaka leo bado naendelea na hizi biashara.
Mpaka leo bado tunaendelea hivyo. Unajua tena manyile yenyewe ya maisha haya. Yaani usipofanya hivyo tena hakuna kitu ambacho kinaendelea mzee.
Lakini mimi naona kama hiyo ni ishara ya uvivu kwa sababu yale mashamba ya kule bondeni hivi kama ungejihusisha na kilimo, pengine mimi naona ungepiga hatua kubwa zaidi kuliko hii biashara. Au mwenyewe umeridhika nayo kabisa hiyo.
Kila mmoja anapita na njia zake za maisha, au sio bwana? Alafu mi sifikiri, unajua unaweza ukafanya kitu ambacho hauna idea nacho, alafu usipate mafanikio. Lakini ukifanya kitu ambacho una idea nacho, mimi nahisi ndo inakuwa hivi, au sio bwana? Biashara yangu hii ndo tayari mimi mwenyewe nina mfumo mzuri tu wa maisha, yani nishaekeza ekeza baadhi ya sehemu nini, maisha yanaenda.
Sawa, kama unajua wanasema wenyewe fanya kile unachopenda. Niambie mambo mengine vipi?
Ukweli mwanangu, mimi nakupangilia ndonga, au sio bwana? Mimi nimekuita hapa, kuna issue kubwa sana ambayo nahitaji tuifanye mimi na wewe. Lakini kabla ya yote kwanza, unajua nikupe feedback au vipi bwana? Unajua sister Kadanja, wewe mwenyewe unajua, na hukuweza kuja kumzika, na ndio maana hukujua chochote kile kinachoendelea kwake, sio? Sikutaka kulaumu kwa sababu wewe ulikuwa mbali huko mikoani nini, au sio bwana? Waliokuja ndio hivyo, amekuja amezika fresh. Lakini sister alikuwa anaishi naye katika mazingira magumu sana, na mpaka ninavyokuambia kifo chake kimesababishwa na mtu.
Vipi hapo, mbona kama sijakuelewa? Ina maana yeye ndo amemuua?
Babu. Yaani bora angechukua mkono wake mwenyewe akawa anamuua sister, alafu mimi nikawa naona kidogo ingekuwa nafuu. Lakini mchizi alikuwa anampa maumivu kidogo kidogo, yani day hadi day yani. Ushanielewa? Yani sister mpaka kufikia mwisho yani akaamua yeye mwenyewe kujidedisha yani. Kifupi mapenzi tu. Kuna boya mmoja hivi yuko kati hapo anaitwa Kayuni. Alikuwa ana mahusiano ya kimapenzi na sister, au sio bwana? Alikuwa na mahusiano na sister, afu baadaye mchizi akamsanua sister. Baada ya kumsanua sister maumivu nini, si unajua? Ndio hivyo yani, sister akaamua kujidedisha mwenyewe.
Ah, hili jambo ni baya na inasikitisha. Alafu kama ni hicho ndicho kilichotokea kweli na kama jamaa bado yupo hapo, basi mimi nakuunga mkono 100% katika plani zako.
Sio kupangilia ndonga mdogo wangu. Yaani mimi kila ninapomuona yule mchizi yani mimi roho inaniuma kichizi yani. Kwa sababu yeye ana survive na familia yake yani. Ushanisoma? Yaani yeye anastarehe kinyama yani. Kwa mimi ninavyomuona yule mchizi mimi naumia. Alafu mimi kutambiwaga na watu wapuuzi na kwa mimi siwezi yani. Ushanisoma? Sasa kitu ambacho kilichokuwepo mzee, Unajuaga mimi sipendagi kulalaga na deni, au sio bwana?
Ndio nakujua.
Na kule ndo nimeshaamsha hivyo yani.
Nakujua.
Kwa sababu hapa wote wananifahamu, wananijua au vipi bwana? Yaani yule pale nataka tumuue kisaikolojia mdogo mdogo yani. Na yule jamaa kuna kamchezo nataka tukacheze. Ndio maana nikakuita ninja wangu yani, dogo wangu, najua wewe una uwezo wa kufanya hilo jambo, au sio bwana? Kwa hiyo nimekuita uje uchezeshe mchezo.
Nipangilie.
Sasa issue iliyokuwepo hapa babu, au sio? Yule mchizi ana dada zake hao watatu. Alafu anaishi na mzee wake. Au sio bwana? Sasa kuna vitu viwili. Tumpe maumivu makali na yeye ili ajue kwamba ile familia alikokuwa ameichezea yeye kitambo sio familia poa yani. Ushanisoma? Au tumdandishe na yeye mwenyewe yani.
Katika vitu ambavyo mimi nakukubali wewe ni kwamba kwanza wewe ni master plan, hujawahi kuniangusha. Na kwa sababu yeye amefanya jambo baya hili kwa sister yetu. Yaani mimi kwenye hili 100% na kuunga mkono. Kwa hiyo wewe nipange tu kwamba nini cha kufanya. Uliamshe mimi nifanye yangu, nitembee. Mwenyewe unanijuaga, sijawahi kukuangusha.
Ndimiliwa hiyo. Mwanangu ndondonga hiyo hapo kupangilia, au sio bwana? Kinachofuatia sasa hivi ni nini? Vitendo mzee. Kwa hiyo tulia mdogo mdogo, mimi ndo nitakuwa nakupitisha chocho oya. Fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, kamata pale, kamata pale, wewe unafanya. Au sio bwana?
Basi fresh, haina kufeli.
Wewe shemeji yako si alikupikia,
Nani? Ngoja basi nimalizane naye kwanza wadasi.
barida haina noma.
Mchezo wa mafenesi yenu ya mjini mnauziwa kwenye vikopo.
Ndo nishana nini? Kule unapewa na mafuta kabisa, washachambua, wewe una kazi yako unakula tu.
Mjini la Mnajilemaza.
Hamna, unajua kila sehemu bwana kuna utamaduni wake. Hivi shemeji, hivi mlikuwa mnaishi vipi na dada Dodo?
Nashukuru Mungu, mimi na ifi yangu tunaishi tu vizuri. Hatujawahi kukosana, hatujawahi kugombana. Yeye akiwa na shida anamsaidia na mimi nikiwa na shida anamsaidia.
Maana unajua brother niliongea naye na alichoniambia yeye ni kwamba kifo cha Dadodo unajua sio cha kawaida, ni kifo cha kusababishwa na watu. Kwa hiyo jambo limekuwa likinipa maswali mengi sana na nashindwa kuelewa kiundani hapa, yani inakuwa vipi mpaka inatokea hivyo.
Ni kweli Shem. Sema katika kumbukumbu zangu ilikuwa ni hivi. Wifi yangu.
Wifi yangu we.
Karibu maiwe.
Asante wifi za hapa.
Salamu za kutoka hapa.
Salama wifi. Wifi Kanyumbu nimemkuta.
Mungu mkute hapa muda huu. Kaenda zake huko kwenda kufuata mabogi. Vipi? Mbona huna amani?
Wifi kweli mimi sina amani. Wifi Kayuni. Kayuni ananisumbua sana. Wifi unajua Kayuni kama nampenda. Lakini mbaya zaidi wifi jana nimemfumania Kayuni na mwanamke na akadhihirisha kabisa kwamba hanitaki.
Wifi yangu, mimi naona hili swala linapoelekea linakuwa kubwa. Hebu kaa na kaka yako mshirikishe, muongee. Jibu atakalokupa wewe, mimi nahisi itakupa amani ya moyo wako. Afu na Kayuni nini? Hebu mdharau basi mambo mengine yaende.
Sawa wifi, lakini unahisi kwamba ili swala nikimwambia kaka litakuwa sawa? Alafu pia kimila zetu wifi naona kama halijakaa sawa, sababu mimi Kayuni hajanioa wala hajanitolea barua. Sasa sijui wifi hapo inakuwaje?
Yaani mimi hapa binafsi naona mshirikishe kaka yako, kwa sababu kaka yako kuna kitu atakwambia chochote kile wewe kitakupa amani ya moyo na mambo yote yatakaa sawa. Kayuni nini?
Wifi nitakuja kuongea naye kwa kuwa Kayuni nampenda. Wifi nawe pia nisaidie.
Sawa, mimi nitakusaidia ifi yangu. Ila kwanza ongea wewe na kaka yako, afa baadaye mimi nitaongea naye.
Haya basi mimi nitakuja kumuona baadaye.
Hey, ondoka. Mimi najua namsubiria achelewe kurudi, kaenda hapo tu juu.
Wifi mimi nina kazi.
Wifi nayo kapiga yako peke yako na maana unajikuta una mawazo kibao. Unaanza hadi vitu ambavyo havina hata umuhimu.
Nitakuja baadaye.
Haya, ifi yangu. Mimi nipo hapo.
Na walevi wenzangu.
Nakuona niambie.
Shemeji yangu.
Kweli ilikuwa ni adhabu. Lakini nikwambie kitu kimoja shemeji yangu. Unajua katika hii dunia au katika haya maisha ambayo sisi tunaishi, unamtendea mwenzako baya na wewe siku moja itakukuta baya. Waswahili wanasema ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Kwa hiyo kama yeye Kayuni aliona anachomfanyia dada yangu kumnyanyasa ni kitu kizuri, amemsababisha mpaka amepoteza uhai wake. Kwa hiyo kama yeye inawezekana ameridhika na moyo wake, basi inawezekana siku moja akaja akajutia kwa hicho alichokifanya, kwa sababu unajua hii dunia tunazunguka. Leo wewe kwako mchana, kwa mwenzako usiku. Kesho kwa mwenzako kutakuwa mchana, kwako kutakuwa usiku.
Dunia hii tusifanyane mabaya, kwa sababu hauwezi kujua nani atakayekusaidia baadaye.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo usiishi eti kwamba mimi najiweza au nafanya kitu hichi na hichi na huyu anaambia chochote. Sio kweli.
Kweli kabisa.
Unajua Mr. Odemba, mapenzi mabaya alafu ni matamu.
Unajua bwana Maliki, kila nikikutana na wewe mimi wanafurahi sana.
Lazima furahi.
Kwa sababu gani nasema hivyo kwani?
Ehe, kama kuna mwanamuziki mmoja aliimbaga mapenzi mabaya na matamu hiyo, hapo namalizia naumia.
No, yeah.
Yaani nitesa sana mapenzi.
Iko kwaje?
Sasa kama kuna siku moja nilichukua, kuna mtoto mmoja hivi, sio mzuri sana, ni mbuzi wa biasi tu.
Ndio.
Nikakamata yule. Kwa nikukamata nikaondoka naye ndichi. Si unajua ndichi kule kuna mazingira kulipana?
Ndio.
Sasa nilikuwa bado sijamlipa, afu nilikuwa nataka mchezo, afu mwenyewe mfukoni sina mambo. Mimi nagoma, kama vipi? Achana na mimi, bila hela mimi sifanyi mazingira yoyote. Nikamwambia basi ondoka. Wewe mimi siondoki sasa usiku, naweza nikakabwa. Nikamwambia sawa, wewe tunafanyaje? Na kati wewe ndio tayari ushagoma. Wewe mimi nalala juu, wewe kama vipi utalala chini? Nikaona sawa.
Kwa hiyo kaa chini.
Nikalala chini. Si unajua akili zangu zina sensi? Nikaona sawa, wacha mimi nilale chini.
Dakika 5.
Mimi ndo komando. Nikalala chini. Basi dakika 3 nikasikia demu mzee
Anakuomba.
linakoloma. Nikaona hapo ndo muda wangu. Nikakula mwanangu, nikazama kitandani juu. Sasa katika kupapasa kupapasa si ndio akashtuka. Wewe bwana vipi? Nikamwambia bwana, nimedondoka. Amini siamini mwanangu.
Unajua bwana Maliki una vituko. Sasa hiyo tena kuondoka au kupanda hiyo?
Ndio hivyo mipango ya Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu amnyimi mtu riziki. Naona ilikuwa riziki yangu.
Kweli hiyo ilikuwa riziki yako. Sasa bwana, unajua bwana, kuna kitu mimi kinaniumiza sana akili yangu.
Sawa sawa. Ndio. Nipangilie mwanangu.
Na nimeona hichi kitu kama nitakushirikisha wewe, inawezekana tukapata mwafaka.
Sawa sawa.
Kuna yule mtoto Reina, yule mtoto wa mzee Katundu pale. Mimi sikufichi Maliki. Yaani kama mtoto mimi ataingia mikononi mwangu, mimi nataka nioe.
Awe. Unasema nini?
Yaani hata mwezi usifike mimi naoa.
Sawa sawa sawa.
Yule mtoto nataka nioe.
Ni jambo jema.
Sasa nimekaa nikafikiria hapa nikasema ngoja kwanza nikushirikishe hili jambo kwa sababu unajua wewe ni bwana mipango hapa kijijini, master plan.
Hakuna sijua. Hakuna sijua.
Nikajua sasa nikikushirikisha wewe basi inawezekana hili jambo likawa jepesi zaidi hili.
Sawa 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 sawa.
Kwa sasa sijajua wewe unanisaidiaje kwenye hili.
Sasa pale kuna wawili au ni watoto wazuri, six button.
Ndio, wawili.
Kuna mmoja anaitwa Laila, kuna mwingine anaitwa Fatma.
Nataka nianze na Reina wewe.
Okay. Laila. Mtamchibukia.
Ya?
Yaani wewe tu mwanangu.
Basi sasa fanya hivyo.
Jinsi ninavyokukubali Odemba, jinsi ninavyokukubali mwanangu, au niangushaji.
Na mimi nakukubali.
Kwenye penalti na kuwa kweli penalti. Kwenye faulu na kumuta kweli faulu.
Unajua ndio maana nikakaa nikawaza nikasema hapa hataki mtu mwingine yote zaidi ya Maliki.
Mimi ndo director.
Nakukubali.
Ama director.
Sasa kamilisha hilo swala.
Hamna tatizo.
Kamilisha.
Sasa
Basi kwa vizuri sana sasa hivi sema hii utacheki mazingira tena sijui tangalia angalia nini.
hamna tatizo.
Je, hilo inakutosha sana mkali wangu.
Hivi nitakula vitu vyako kwa Bob Marley. Au sio?
Oya poa bwana, mimi nipo hapa nazunguka kidogo.
Haina noma mwanangu, sikilizia.
Sasa mimi nakuamini wewe tena unamaliza kila kitu. Usiniumbishe mwanao.
Kazi ambayo umetufanyia, ila kitu kimoja kikubwa ndio kama nilivyokuambia kwamba mimi mpaka sasa hivi sitaki mtu yoyote ajue. Kwa hiyo kama umekamilisha hili jambo, imekuwa jambo la maana sana. Kwa hiyo libaki kuwa la kwetu.
Sasa nisikilize. Mimi barua nishafikisha tayari na majibu yashatoka kwa majibu. Kwa maana basi ninachotaka mimi nishamaliza. Masuala mengine mmalize wenyewe, mimi simhusishe tena.
Hiyo mbona halina shida mzee. Yaani hapa safi kabisa yani.
Sawa.
Kila kitu wenyewe tunamaliza yani.
Lakini barua simfikia mzee mwenyewe.
Sawa, kila kitu.
Ila ndo kama nilivyokuambia mwanangu. Sio kila mtu tena mangano mangano nini ka inakuwa jao au sio?
Hiyo
Poa bwana, haina noma.
Basi nashukuru sana msaada.
Nashukuru poa. Sasa mpango ndo unaenda wenyewe au sio bwana?
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo sasa wewe unamtafuta na yule mwingine unapiga vile vile.
Haina noma.
Ukishapiga tunaangalia sasa mpango unaendaje tunaangalia. Yaani lazima na sisi tutoe maumivu tu.
Washauri.
Oh, Kayuni.
Salama, vipi hali?
Bwana mimi namshukuru Mungu. Mambo yanasemaje?
Bana, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Vipi? Wapi tena?
Nilikuwa nafika hapo bondeni kidogo, kuna jambo nimeagizwa nikafuatilia na ndugu yangu yule. Sijui wewe unaelekea wapi?
Mimi bwana niko matembezi tu mara moja.
Ndio ni kweli.
Sasa Bwashemeji, imekuwa kama bahati vile kukutana na wewe. Sababu kuna jambo lilikuwa tutaka tuzungumze kidogo. Lakini si vibaya hata kama tukizungumza hapa. Kwanza kabisa toka nikufahamu mpaka leo tulipofikia hapa. Kwanza nashukuru sana kwa kukufahamu. Lakini pia unaonekana ni mtu mwenye busara sana na hekima zako. Na unaonekana ni mtu ambaye una nia kweli ya kumtaka kumuoa dada yangu. Sasa nilikuwa sipendi hili swala kama likikaa zaidi na likuchelewa. Ni heri zaidi ukalifanya swala likawa la haraka zaidi.
Mimi nikutoe shaka kwenye hili. Kwanza nashukuru sana. Lakini kingine ni kwamba hili jambo mpaka unakuta imefikia hatua tunakuja kutoa posa kwenu, basi ni jambo ambalo liko serious kidogo. Kwa hiyo nafikiri haitochukua muda sana hili jambo litakuja kukamilika, kwa sababu mimi tayari na familia yangu tushajiandaa kwa ajili ya kutekeleza hili jambo.
Sawa, maana siku hizi vijana wamebadilika. Unaweza ukashangaa unaleta barua kumbe wanataka wepesi tu wa kumpata vizuri dada yangu. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba barua yako hiyo ya ukweli, na kama hili swala liko kweli serious, basi ninakuomba ufanye haraka sana kuja kumchukua mdogo wangu nyumbani na kwenda kuishi naye.
Basi tumuombe Mungu atufanyie wepesi kwenye hili. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa.
Usiwe na wasiwasi kuhusu mimi.
Haya bwana, acha basi nikuache.
Basi poa, ngoja mimi niwahi bwana.
Haya,
Poa.
Ni kwani vipi unanidai? Niambie shoga yangu, napenda ubuyu.
Mimi tena umeanza mambo yako Madiki.
Mimi ndo kulunzita. Ukisikia kulunzita maji kizoboi, akili nyingi.
Haya, una habari gani tena leo?
Na huyu wa vinto. Na huyu wa kawaida. Wewe unataka ubuyu.
Mimi nataka ubuyu wote, kwa sababu kila ubuyu una ladha yake.
Wewe. Taratibu kifanya kikono changu kipalalaiti.
Wewe nawe.
Nataka nikupe siri. Una moyo?
Moyo nao.
Na kifua unacho? Unacho.
Nacho.
Sasa sikiza nikung'ata sikio. Inaonekana kabisa humu ndani kwenu ndio kuna mchawi wako. Amini usiamini, penzi lako lipo kwenye matata.
Kivipi tena Madiki?
Sadakta. Sikiliza. Mdogo wako Fatuma ndio atakuwa na danga na Odemba.
Fatuma,
Vipi? Vipi?
Ni safi tu na salama.
Mbona mnagombana gombana?
Hamna, tunataniana tu.
Kutaniana mnashikana mashati mnasema mnataniana?
Hapana baba, tuko tunaongea tunacheza tu.
Wewe kahawa tunakununulia, sigara tunakununulia. Unakuja kucheza cheza na watoto wangu wa kike wewe.
Mimi director.
Toka lini kwa director?
Na shoot movie mimi.
Shoot movie? Wewe director wako huko sio na watoto wangu.
Fatuma,
Abeba.
nimekuita hapa, kuna kitu nataka kujua juu yako.
Kitu gani?
Nataka uniambie ukweli kuhusu hali yako.
Mimi niko sawa baba, mbona?
Hapana. Mimi najua kila kitu juu yako. Wewe unanificha.
Baba, sasa nikufiche nini? Ningekwambia wewe ndio baba yangu. Mimi sina kitu kinachonisibu.
Unajua mimi taarifa zako ninazo. Nina taarifa zako zote kuhusu wewe. Kwamba wewe ni mjamzito.
Hapana.
Hutaki?
Mimi sina mimba baba.
Hakuna tatizo. Nenda kajiandae. Twende hospitali ukapime. Utakapoonekana una ujauzito, vipimo vinaonyesha wewe una mimba, utajua kwa nini dunia imeitwa dunia. Nenda kajiandae.
Kwani baba, hilo swala la mimi mjamzito kakwambia nani?
Nimesema kajiandae. Baba, baba, baba kitu gani? Ingekuwa baba yako wewe.
Ya. Kwangu mimi furaha pia kukupata. Unajua siku zote ukimpenda mtu alafu ikatokea umempata mtu unayempenda inakuwa jambo zuri sana.
Nashukuru, asante. Ila nini baby, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Mimi ni mjamzito na dada yangu ni mjamzito, na mimba ya kwangu mimi ni ya kwako, na ujauzito wa dada yangu mimi ni wa kwako. Sasa mimi nilikuwa nakwamba jambo moja tu, ile barua ulimtolea dada uisitishe, unitolee mimi. Si unajua ninavyokupenda.
Hebu subiri. Kwa hapo ulipo una mimba.
Ndio.
Na dada yako pia ni mjamzito, alafu mimba zote zangu. Alafu unasema mimi nisitishe barua ya dada yako ilete barua kwako. Wewe ulisikia wapi hii swala? Ushawahi kuona katika tamaduni zetu za Kiafrika ni mtu anamchumbia mkubwa, baadaye anagaili barua hiyo anakuja anamchumbia mdogo?
Hata kama sijawahi kuona. Sasa wewe umeona wapi familia moja ukawapa mimba wote? Kwa nini swala la barua lisiwezekane?
Unajua kitu ambacho unashindwa kuelewa, mimba unaweza ukaitoa hata kwa siri siri. Lakini swala la barua sio swala la siri, kwa sababu familia zote mbili zishakaa, zishakubaliana, sawa. Kwa hiyo lakini mimba unaweza ukaitoa. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe nipe muda mimi wa kufikiria vizuri. Nitafikiria kwa undani, nitakaa na ndugu yangu, nitamshauri, tutashauriana, alafu nitakupa wewe jibu.
Kweli baby?
Ya, kweli.
Naomba basi jibu lile zuri.
Sawa, nitafikiria.
Unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Usijali, nitafikiria alafu nitakupa jibu.
Sawa, ngoja mimi niende nyumbani.
Ya, poa.
Kwa hiyo kila kitu kiko poa, kimekaa sawa.
Mpaka kufikia muda huu tupo sasa hivi tunapozungumza na wewe hapa, naweza nikasema kwamba vitu viko sawa kwa asilimia zaidi ya 70. Kwa sababu mshenga kama mshenga, yeye ananiambia kule kashamaliza kila kitu. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni sisi tu kumaliza kazi. Lakini sasa hilo dogo kubwa zaidi sasa, kubwa zaidi wa watoto wote wawili. Na hapa napokuambia wote wawili ni wajawazito.
Ha? Ah, hiyo imetulia sana hiyo.
Silikwambia mimi sieleweshaji.
Alafu mimi nakuamini sana ndugu yangu. Na ndio maana nikaamua kuvutia waya kukuita ndugu yangu, unajua wewe ni felishi. Yaani mpaka hapo mimi nakupa sauti. Kuna lingine au tuishie hapa?
Unajua hii vita sio ya peke yako. Na wala wewe haistahili kunipa mimi zawadi yoyote, kwa sababu hapa aliyetendewa maovu ni dada yetu sisi Dodo. Kwa hiyo kama si mimi kwa kufanya kazi hii, utakiwa wewe au mtu mwingine yote anayetoka katika damu yetu. Na kama lengo letu kubwa ni kuwapa maumivu, na kama lipo lingine la kufanya, yani sisi tuwakandamize misumari tu, yani mpaka wajute kwa nini walitukosea. Unajua
Yule ana mdogo wake yule wa mwisho nakuaje yule?
kale white white kale.
Tunamwacha apelee au tunafanya jambo?
Yule bwana inawezekana. Lakini sasa shida inakuja vipi? Yule kanizoea sana. Unaelewa? Kwa hiyo kuna wakati mwingine nakuwa nashindwa nimuingie vipi au nimwanzeje. Kwa kama kuna namna ya kumaliza yeye, kuna namna unaweza kufanya, basi wewe maliza. Ila sasa zingatia. Hapo tushabananga mpaka hapo tushaharibu tayari, tushafanikiwa. Mimi natakiwa nitembee mapema. Kwa hiyo natakiwa ulimalize ili kabla.
Issue iko hivi. Hilo picha la mdogo wake niachie mimi, nitalicheza. Au vipi?
Na kikubwa hapo sasa mimi naona ishakuwa msala, maana tushaharibu. Kwa muda si mrefu mimi natakiwa nisepe hapo.
Chapu kwa haraka yani tunafanya siku mbili tatu hizi hapa hizi. Wewe unacheza safi tu, afu ili zigo linalicheza mimi kama mimi, au sio?
Sio haina kweli, imeisha mzee. Hiyo imeisha hiyo.
Ila ngoja kwanza nikapata mazagazaga hapa. Shemeji yako hapa anasubiria aje.
Haina noma bwana. Mimi sasa hizi sitoki hapa, sina pa kwenda hapa. Haina noma. Mbona umeniita asubuhi asubuhi hivi, kuna nini?
Wewe kuna tatizo mimi kukuita asubuhi? Au hii imekuwa hii kwa mara ya kwanza nakuita asubuhi?
Sawa, wewe unanitaga lakini ya leo imekuwa mapema sana.
Hivi unaitafutia nini familia yetu? Eh? Au kuna kosa lolote tumekufanyia?
Basi sijakuelewa.
Hivi wewe kunijaza mimi ujauzito, ukaona haitoshi, ukaenda kumjaza tena mdogo wangu ujauzito.
Asa Leina, kwani hapo shida nini? Wewe ndio una ujauzito wake? Wako si nao mwenyewe. Na wewe wako simbeba wewe. Tatizo nini? Ingekuwa wewe unambebea mimba yake na yeye labda unasema unanipa mimba mbili, nitashinda kubeba, lakini mimba moja kila mtu anayo kwake. Hebu ongea mambo ya maana basi. Shida nini sasa?
Unaona kwako ni sahihi, si ndio eh? Na kuona jinsi gani mwanaume ulivyokuwa hauna adabu. Tena hata sijui kama kwani umefunzwa wewe. Hivi umeona familia zote za kuchezea, yaani hujaona familia zote za kuchezea, bali familia yetu, si ndio? Kitu gani ambacho umekosa kwangu Odemba? Kitu gani ambacho tumekufanyia familia yetu ambacho wewe kimekukwaza ukatufanyia hivi?
Una haki ya kuongea yote hayo, kwa sababu inawezekana hujui chochote kinachoendelea. Ila mimi naamini siku moja utakuja utajua kila kitu.
Unaona kwako ni sahihi, si ndio eh? Si ndio eh? Kuifedhesha familia yetu na kuidhalilisha kwako unaona ni furaha, si ndio?
Na inawezekana
Sasa sikia nikwambie Odemba, kuanzia leo hii naomba unione kama chui. Sawa eh? Tena ikiwezekana hata mtaani kwetu naomba usipite. Tena usikanyage. Sawa eh?
wewe unahisi kwa kufanya hivyo utakuwa umenikomoa.
Alafu sikia kitu kingine. Naomba yaani tusitafutane, tusijuane. Kuanzia leo hii nakwambia.
Sawa. Mimi naamini hapo sasa kilichopangwa kitakuwa kimekamilika kwa asilimia 99.99. Kwa hiyo.
Wewe mbwa. Hebu niache. Mwenyewe mtoto nitakuonesha wewe tulia wewe. Hebu niache mimi niache. Wewe. Toka nje. Wewe ni wewe. Una heshima wewe? Una adabu wewe mtoto? Utaniua toka chini hapa wewe. Adabu na rangi gani? Yaani wewe una Shida kunifanya. Kwenda kwenye mkono
Mwanaume mwenyewe hakutaki unataka kujipendekeza.
Ungekuwa kama niteke unga asangenitolea mimi barua
Wewe.
Unisikie.
Ni mbwa.
Kiwa kubwa nitakuonyesha, nitakukalisha chini wewe mtoto wewe. Nitakuweka chini wewe mtoto wewe.
Na mama atajuta kunizami na utajuta mimi kuwa ndugu yako.
Umeona alivyokuwa na adabu? Umeona? Adabu umeona? Amina umeona? Umeijua. Amina umeona?
Alafu mtaniua jamani. Sikizeni niwaambie
Niangalie tena kwa makini. Hivi ndio wewe.
Alafu nisikuogope. Wewe unamshika nini huyu?
Atakusumua.
Anifungua na niweza muachie nani mbao mbao.
Mwambie
Mbao mbao.
Wewe unajifanya urefu kama ngongoto, nitakuadabisha wewe mtoto.
Unatamani kuwa mrefu, sema ndio hiyo bahati mbaya tumekuwa mfupi. Alafu watu warefu mbegu ndefu nzuri.
Umeona?
Malizia kusema fupi na mrefu inakera.
Amina umeona?
Alafu malizia kusema hivi.
Amina umeona?
Sikilizeni basi niwaambieni kitu dada zangu. Kabisa. Cha kwanza, mnachogombania ni mwanaume mmoja. Na wote tayari kashawaharibu na hana habari na nyinyi. Mimi nimekutana naye njiani, kanitongoza na mimi. Hivi anaitakia nini hii familia? Alafu bado mnagombana kabisa.
Acha unafiki, nimekutana njiani njoo niongoza. Si ajabu hata unamtaka.
Wewe uniamini.
Anaongea wewe, Sikiliza.
Wanafiki wote mnainafikia. Anaongea point gani?
Upumba.
Ipi point anaongea?
Maana wewe.
Pumba chuwezi kwa.
Nisikizeni niwaambieni kitu. Kwanza wewe
Umenishupalia. Odemba mwenyewe hakutaki bibi.
Wewe
Alafu sasa hivi tu ungekuwa unafanya mambo yako.
Wewe Odemba nakutaka.
Ukatulia. Tulia hapa, pumzika na tumbo lako.
Jamani.
Utulie.
Wewe una nini? Una tumbo wewe? Una tumbo.
Unalitaka?
Na unalitaka.
Pambania maisha yako, usipambanie maisha yangu. Pumbavu wewe.
Unalitaka. Shenzi mkubwa wewe, bana wewe, kosa haya wewe. Unataka na ndugu zako wala wewe.
Umalaya umekuponza na amekuweza, amekutundika chini umepigwa.
Na wewe Mbona umejiachia? Mbona umejiachia? Mbona mimi nimekuja kutolewa posa?
Wewe posa kuongea na mimi mbwa wewe.
Wewe Umetolewa posa.
Wala wewe mtoto una adabu wewe. Unajipendekeza kwa mwanaume sasa kutaka.
Wewe nakutaka shenzi wewe mkubwa wewe.
Sasa mwanangu, mimi nimekuita. Nilichokuitia hapa, hawa dada zako wana matatizo. Hawaelewani, kila siku vurugu, kelele, matatizo chungu mzima. Sasa nimeamua kukuita wewe ili uelewane nao wewe. Mimi siwawezi hao.
Wewe Fatuma na Reina, una matatizo gani? Eh? Kwa nini mnagombana? Nafikia tu mpaka mnataka kumpa mzee pressure anguke ili afe. Hivi niulize kitu kimoja. Baba akipata pressure akianguka akifa, nyinyi mtapata faida gani?
Hapana kaka.
Sasa kwa nini mnagombana mbele ya baba? Yaani nafikia hatua mnagombana mpaka mpendani sasa. Sasa nasimama kama nafasi ya kaka. Nafikiri mnanijua.
Sasa
Nahitaji kujua hii ni sababu, hii ni chanzo kinachosababisha nyinyi watu wawili mmezaliwa baba mmoja mama mmoja mnashindwa kuelewana.
Mwanaume anayetaka kumuoa dada Laina ndio mwanaume aliyenipa mimba mimi.
Semaje?
Mwanaume anayetaka kumuoa dada Laina ni mwanaume ambaye amenipa mimba mimi. Na ndio maana unaona mimi na yeye hatuelewani na siwezi kukubali swala kama hilo.
Ina maana Fatuma anataka kuniambia wewe ulikuwa umjui mwanaume kama ni mwanaume Laina, na mpaka mwanaume analeta barua hapa tunaipokea, tunaijibu. Siku zote niko hapo usiseme, unakuja kusema leo. Na wewe Laina, unaona ulikuwa hujui kama huyu anatembea na huyu mwanaume ambaye amekuposa wewe?
Hapana kaka, mimi sikulijua hilo mapema. Ndio kwanza nakuja kujua sasa hivi. Seti. Kila kitu dada alikuwa anakifahamu. Sema ameamua tu kumfanyia makusudi. Kufanyia makusudi. Hata mwenyewe mfanye makusudi pia. Kwani mkopo hujui?
Tabia zenu za kugombana mbele yangu sizipendi. Kama mshazoea kugombana mbele ya baba ni baba. Nafikiri mnanijua. Takuja kupigana.
Sisi watoto mnalana eh? Eh? Wewe ndio umeanza, wewe ndio. Ina maana wewe ulivyomwona huyu kaanza, wewe kaamua kumaliza, si ndio?
Hapana.
Kuna wanaume wangapi hapa mtaani? Nchi mzima, dunia mzima hii, kweli kijiji kizima kina mwanaume mmoja tu. Mimi Silana hii. Ni kweli Waislamu? Eh? Ni Waislamu? Hawa mna dini nini? Waislamu. Tumemalizana na ndugu zako.
Baba, usipate pressure bure. Hawa ni wanawake. Watoto wa kike siku zote baba watakupa pressure bure uje kuanguka mzee wangu hapa ni kukosa. Na mnaona mnapoelekea sio pazuri mpaka mzee wangu. Asili yetu bali hata mimi na familia. Sasa nyinyi wawili na wenu mchini. Tokeni hapo. Tokeni. Ndani.
Wewe baki hapa. Sawa. Wewe nendeni huko. Huyu picha mzima inawezekana anajua mambo yako yote, anza na huyu.
Sawa.
Kijua labda nikwambie tu.
Mimi sitaweza.
Mbona nitia aibu? Mbona kila siku unanitia aibu mimi tu? Yaani nalia kama mtoto. Kila sehemu mang'ani mang'ani, kila siku unalia wewe tu. Tatizo nini?
Ina maana wewe kitatizo hichi ndio kimekuwa kikubwa. Umeshapata matatizo mara ngapi? Umeshapata matatizo mangapi? Yaani yule mkolombweo tu ndo aje tuzingue, sio? Yaani kila siku nalia kwa sababu ya yule Chakubimbi.
Kaka, nampenda Kayuni.
Kwa hiyo machozi yako namwaga kwa sababu ya yule mjinga, si ndio? Kwa sababu ya Kayuni, si ndio? Nifuate. Twende.
Sasa unaenda naye wapi?
Mimi nimehangaika kote huko nikiwa nakutafuta wewe. Ila lengo na madhumuni la kukutafuta ni kuhusu dada yangu. Wewe mwanangu, yote ambayo nayafanya kwa dada yangu sasa hivi amefika tamati, yani amenifika hapa. Yaani mpaka mimi nimekuja nakuja kwako nasimama mbele na kuomba brother, usimfanyie vitu kama hivyo dada yangu. Usimtese dada yangu, usimnyanyase dada yangu. Dada yangu anaumia kila siku, anateseka kwa ajili yako. Kitu gani kikubwa ambacho amekufanyia? Niambie basi. Labda mimi naweza nikamhukumu, lakini sio hukumu hiyo ambayo unampa wewe.
Unajua sio kama anacheka mazuri. Ushamaliza? Eh? Wewe umeamua kumkodea dada yako, si ndio? Eh?
Sikia mwanangu, yaani naomba tusitukanane kwa sababu mimi nina shida sasa hivi.
Pige, sio nataka kunipiga.
Sikia, Kayuni, huyu dadangu anaumia sana.
Sasa sikiliza nikwambie.
Anateseka sana. Naomba basi sema mimi niambie kama nikulipe chochote unachotaka ili mradi tu muoe dadangu.
Sikiliza nikwambie. Sawa. Wewe si kidume sana. Wewe si unataka kupigana? Nipige. Alafu wewe umeona mimi ninavyodhalilika mbele ya kakako, eh? Kakako anataka kunipiga kwa sababu yako. Kwa sababu na wifi yako, mimi nadhalilika mbele ya wifi yako. Haya yote unataka wewe. Sasa nisikilizeni. Tena mnisikilize kwa makini sana. Kiufupi, simuhitaji dada yako. Na nilishamwambia kwa wewe na mwanamke wangu na niko tayari kumuoa. Siko tayari kuwa naye. Nilishamwambia.
Kwa hiyo mbele ya dadangu unanisaula. Mbele ya mke wangu unanisaula. Yaani unanitambia. Umesahau kwamba ulimtumia dada yangu. Ulitumia mwili wake dada yangu, na ulitumia pesa zake, ulitumia mali zake. Yote umesahau mzee. Unaamua kumpa maumivu dadangu mbele yangu mimi. Alafu unanitambia. Sikia, haya maisha tu mwanangu. Maisha yana mzunguko. Na katika hili sitoweza kulikalia kimya. Mwaka, siku na siku nitalilipia tu hili.
Sikilize baba. Sawa. Usinitishe. Sawa. Hivi nikuulize swali moja. Wewe madada za watu wangapi umewachezea katika hichi kijiji? Hivi nani asiyejua stori zako wewe? Au nani ambaye hana habari zako jinsi unavyojua kuwachezea madada za watu hapa kijijini? Alafu wewe si mwanaume? Eh? Kwa nini usimuoe dadako? Simhitaji dadako.
Kayuni.
Sister, haya mapito tu ya dunia, ili litalipwa, wala usijali. Nisikilize mimi, sawa? Mimi nishasahau. Nadhani mpaka hapo mmenielewa nini namaanisha, kwa sababu nilikwambia nitalipa na nimelipa. Katika maisha yangu mimi sijawahi kushindwa. Namwamini sana jembe langu, na hii pia ni kwa bahati sana kwako mzee, tena ni kwa bahati kubwa. Lakini mimi nilikusudia nikubake wewe, nimbake babako, niwabake wote, familia nzima, na uwezo huo nilikuwa nao. Ondoke.
Sikilizeni basi kwanza.
Nimejifunza kutokana na makosa ya kaka pia na dada zangu. Natumai haitojirudia tena kuanzia wao mpaka kwangu. Ila swala lingine, mtoto akiumia mkono usiukate, na pia kufanya kosa sio kurudia kosa. Naomba usamehe dada zangu na kaka yangu.
Sawa. Lakini upumbavu uliofanya madada zako, huu ni upumbavu. Haiwezekani watoto wa baba mmoja wakatembea na mwanaume mmoja. Ukiuliza sababu eti anatoka mjini. Ni tamaa. Hizi ni tamaa. Huyu naye kaleta tamaa zake za kimwili. Anasema eti mimi sio chaguo langu, sio chaguo. Alikulazimisha mtu. Hizo ni tamaa. Sasa wenzio wamelipiza. Wewe umefanya robo, wenzio wamemalizia nusu. Leo anakwambia hata kumuoa hatumuoi. Sasa tabia hii unaonaje jinsi gani mlivyodhalilisha hii familia hapa? Tena unajua unapotenda ovu kwa mwenzio, yapo robo, malipo yake yanakuja zaidi mara mbili ya robo. Sasa hiki ni kisasi uliowafanyia wewe, ndio wamekuja kukufanyia mara mbili yake. Mimi nasema hivi, nimewasamehe. Tutalea wajukuu hao, naomba Mungu waje, mimi nitawatunza, lakini naahidi lazima nitalipiza kisasi zaidi ya hiki. Siwezi kukubali kukashifika. Kweni na amani.